Ilikuwa ni afueni kwa wakazi wanaoishi Gatuanyaga, kaunti ya Kiambu, baada ya serikali kuu kuelekeza vyakula vya msaada eneo hilo, jitihada zilizolenga kukabiliana na makali ya baa la njaa. Aidha, zoezi hilo liligeuka na kuwa mwenye nguvu ni pishe, kwani wakazi walianza kung'ang'ania vyakula, kila mmoja akilenga kubeba chochote awezacho.
Hakuna mtu ambaye ako na mahitaji atakosa. Manake katika mkutano jana, ambao mkutano tulishughulikia jinsi ambavyo chakula kitasambazwa, walisema kuwa ikiwa kuna yule ambaye kabisa haezi toka kwa nyumba, wanajuana wenyewe kwa wenyewe na watasema fulani, boma ya fulani haezi toka kwa nyumba, kwa hivyo lazima ile chakula chake kitamfikia. Hakuna mtu ambaye ameachwa nje.
Naibu County Commissioner Helen Chege anasema kuwa kizaazaa kilianza wakati ambapo idadi ya watu wanaotaka msaada iliongezeka maradufu, kinyume na wale ambao walitarajiwa kupokea vyakula vya msaada.
Ukiangalia hata siku ya leo, wale ambao tulikuwa tumefanya hesabu yao wamekuja zaidi, lakini kila mtu atanufaika na chakula cha leo, manake chakula kiko. Hali ya kiangazi inatatiza. Kwa wakati huu tumepata wale ambao wako na shida kabisa ni watu 3,886 na ndio wameweza kuja siku ya leo ili waweze kupata msaada wa chakula.
Vitengo vya usalama katika kaunti hiyo vililazimika kuingilia kati kutuliza hali.
Manake ukiangalia katika Kiambu County, Thika East na Ndeiya ndio tumeshughulikiwa wa kwanza. Imeweza kufahamika kiasi ambacho tumeathiriwa na hali ya ukame, na tunawaomba wananchi tafadhali hicho chakula kiweze kuwasaidia. Tukipata msaada mwingine pia tutawaita, na pia mvua ikifika hivi tuwe tumetayarisha mashamba yetu tuweze kulima sehemu ndogo ambazo tuko nazo tupate chakula kwa wakati huu.
Kulingana na naibu kamishna, idadi ya watu ambao wanahitaji msaada kutokana na athari za ukame inazidi kuongezeka, huku akiwataka wasamaria wema kuzidi kuwasaidia watu ambao wanakabiliana na baa la njaa.
Washikadau wengine pia wamekaribishwa kuchangia, lakini wakati ambapo wanakuja katika hii area yetu wanaombwa wapitie katika ofisi zetu, wasiende kule kupeana chakula moja kwa moja, ili tuweke mikakati, maanake tuko na mikakati yetu ambayo tuko nayo. Kwa hivyo washikadau wengine wamekaribishwa tusaidiane, manake serikali peke yake inahitaji pia kusaidiwa na wengine, lakini kuwe na mikakati kwa utaratibu, wapitie katika ofisi zetu.
Isitoshe, wakazi wanalalamika kutokana na ongezeko la bidhaa muhimu kama vile bei ya chakula.
Sasa mimi narudisha asante kwa wale wengine kwa sababu ya kuletewa chakula ni rais yule tuko naye na MP yule tuko naye, na tunaomba wasisahau wakuja kuendelea na tuletea ile chakula ya ng'ombe.
Na ndio tuko na ukame kubwa sana, kwa sababu kama miaka 3 hatujapata maji, hatujapata mvua, ndio tupate kujidumu na chakula ya mashambani. Kwa hivyo tunarudishia Ruto shukurani, rais wetu Ruto shukurani, hata MP wetu Alice tumemrudishia shukurani kwa sababu ya kushughulika na sisi leo siku ya leo.
Tunaona ya kwamba watu wako na njaa tena zaidi, wako na njaa tena zaidi, na sio hao peke yao, mpaka wale wa kule Kiandutu mpaka Gachagi, watu wako na njaa. Na tungetaka kusema siku ya leo hii chakula ni ya wakati huu ndio tuweze kusustain watu wetu, lakini kwa long run tungetaka turudi kwa mashamba tukalime, serikali yetu itupatie mbegu na itupatie mbolea.
Haya yanajiri wakati kaunti zaidi ya 20 zinakabiliana na baa la njaa, huku serikali kuu ikiongozwa na Rais William Ruto ikizidi kupiga jeki suala la kusafirisha vyakula vya msaada katika maeneo ambayo yameathirika na ukame. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru